TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين.
آمين
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب.
اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أحسنت أحسنت،
Allahu akbar.
بارك الله فيك.
Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Kwanza niombe radhi kuongozi wa Masjid An-Nur hapa barabara ya 5 Buyenzi, wa ma adraka ma Buyenzi. Majuzi Ijumaa ndiyo nilikuwa nina muhadhara baada al-maghrib, lakini anashuhudia Allah, afya yangu kidogo ilitetereka, na Allah ametuambia ndani ya Qur'an, wa khuliqa al-insanu dhaifa,
Naam, naam,
na mwanadamu ameumbwa akiwa ni mdhaifu sana na mnyonge sana. Leo hatukupanga sisi kuwa na muhadhara. Nadhani mlipata kujua na kusikia leo tulikuwa tuna ndoa 100 za mabachela na 100 za mabachelati. Kwa hiyo jumla ni ndoa 200. Lakini nasikitika vijana wa Buyenzi sijawaona wakiwa katika hao vijana 100. Safari nyingine insha Allah, Allah akituandikia hili, maana kila kitu anakiandika yeye, basi itabidi tuilete hii fursa Buyenzi. Mnasemaje?
inshallah, inshallah.
Au mtatuangusha tena? Hivyo basi leo ilikuwa ni siku ya kupumzika, na wallahi nahisi na uchovu na safari ni kesho, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka hadi pale atakapotaka Allah mlezi wa ulimwengu, na ndiye aliyepanga muhadhara usiwe magharibi ya Ijumaa na uwe magharibi ya Jumapili.
Naam,
Mshairi anasema, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakitokuwa kwa hila yoyote ile, na kile ambacho Allah kakiandika kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Namwomba Allah anisimamie katika muhadhara wa leo, aniwafikishe hii mada niliyowaandalia.
amin ya rab.
Mada yetu anwani yake inatuambia kisa cha sahaba Julaibib, sahaba ambaye hakujaliwa uzuri. Kwa hiyo unaweza kusema kisa cha sahaba ambaye hakujaliwa uzuri. Allah hakumfanya kuwa ni HB. HB kirefu chake ni handsome boy, lakini alikuwa ni mzuri wa tabia, na alikuwa ni mzuri wa roho, na alikuwa ni mzuri wa moyo, na alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, na alipata shahada. Alifariki katika moja ya vita, ameenda kwa Mola wake hali ya kuwa ni shahidi. Kifo kizuri kabisa na mwisho mwema kabisa. Ndugu zangu, Al-Imamu Ibn al-Jauzi anatuelezea katika kitabu chake Safwatu Safwa, juzuu ya kwanza au mujalladi wa kwanza, ukurasa 283, anatuambia anna Julaibiban waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Msikiti ni mzuri, umependeza, lakini tulipoingia tu humu ndani taa nzuri nzuri zikakata. Ushauri wangu kwa Waislamu, tunapoingia sehemu tukapapenda tukaona pamebadilika, Sheikh Kanjali Allah muhifadhi kaipa nyumba ya Allah haki yake. Mwaka jana nilikuja nilikuta msikiti ulifungwa, kukawa kuna ukarabati. Sasa tumeingia hapa leo, taa zinawakawaka, vijana wa Dar es Salaam wanasema kama Ulaya. Kwa hivyo tukiingia sehemu kama hizi tuwe tunasema bismillah, masha Allah, tabarakallah. Sawa jamani, tuseme bismillah, masha Allah, tabarakallah.
Bismillah, ma sha Allah, tabarak.
Tukiingia sehemu tukavutiwa tu tunapenda kusema masha Allah, tabarakallah, ili Allah awakinge wale ndugu zetu na akinge pahala pale, pengine kama tulikuwa tuna aini kwa namna moja ama nyingine. Sasa hichi kisa ni kizuri sana na ni kisa kiko sensitive sana, lakini kwa bahati mbaya bwana shekhe wangu ndo kama tunavyoona siku ya kuagana, moja haikai na mbili haikai. Lakini kwa kuwa nimewaahidi kuwagusia hichi kisa, wache niwagusie. Tutakapoona katika kamera zetu haikutoka vizuri, kulikuwa hakuna mwangaza, hatuonani, basi namwomba Allah niwezeshe nikirejee kule Dar es Salaam, jiji la gharama. Al-Imamu Ibn al-Jauzi kama alivyotangulia anasema anna Julaibiban kana sahabiyan min bani Tha'laba al-Ansari. Sahaba Julaibib alikuwa ametokana na ukoo wa Bani Tha'laba, ukoo wa Kianswari, bimaana alikuwa katika masahaba wa Madina. Wa kana radiyallahu anhu damima alkhilqa, na Allah amridhie sahaba Julaibib hakuwa na sura nzuri. Wa kana radiyallahu anhu damima alkhilqa hasana alkhuluq.
Allahu akbar.
Sahaba Julaibib Allah subhanahu wa ta'ala alimnyima uzuri wa sura, uzuri wa uso, lakini Allah alimpa uzuri wa tabia. Waarabu wanasema Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa tabia na si kwa uzuri. Ikiwa tabia za watu zitatoweka, basi hata na wao washatoweka. Mmoja katika maulama anasema mata rijalu wa dhahaba alkamal, wanaume hasa majemedali, miamba wa miambani wamekwisha ondoka na ukamilifu umekwisha ondoka, bimaana tabia njema zimekwisha toweka. Kwa sahaba huyu Allah hakumjalia uso mzuri, lakini alimjalia tabia nzuri. Wakanat fihi daaba, na alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa mtu wa maskhara sana, alikuwa mtu wa utani sana, kiasi ambacho watu wote wakimwona walikuwa wakifurahi. Wakana radhiyallahu anhu azban, na alikuwa radhi za Allah zimfikie bachela, hakuwa na mke, alikosa wa kumpa mke. Mji mzima wa Madina kila mtu alikuwa hatamani kuozesha binti yake Julaibib radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu Allah hakumpa uzuri, hakumpa mali, ukoo wake si mkubwa, hana hadhi za kidunia, hana nafasi za kidunia, ingawa ana hadhi kubwa na nafasi kubwa mbele ya Allah jalla fi ula.
Jalla jalaluhu.
Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbuhu hubban jamma.
Sallallahu
Julaibib radhiyallahu anhu, miongoni mwa sifa nzuri na bahati nzuri alizojipatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda kweli kweli. Kwa hiyo kukosa kwako uzuri wa sura, uzuri wa umbo, uzuri wa umbile, uzuri wa rangi, uzuri wa shakhsia, personality, yote hii haina chochote, hamna lolote ikiwa wewe hupendwi na Allah na mtume wake Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Julaibib alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Muslim anatupokelea hadithi hii na kisa hichi cha sahaba Abu Barza. Al-Imamu Muslim amekipokea kwa chapa ambayo nimepata hadithi hii ni mujallidi wa 14 ukurasa 197. An Abi Barza al-Aslami anna Julaybiban kana imra'an yadkhulu ala an-nisa. Sahaba Abu Barza anatuambia sahaba Julaibib alikuwa ana tabia ya yani, akiwakuta wanawake anawaendea kwenda kuwachekesha kwa nia njema, maskini. Yamurru bihinna wa yulaibuhunna, alikuwa akiona wanawake pahala basi anawapitia, anawasalimia, kuwajulia hali na anacheza nao, anawachekesha, anawafurahisha. Faqultu limraati la yadkhulu alaykunna Julaybibu fa in dakhala alaykunna la af'alanna wa af'alan. Sahaba Abu Barza alipata wivu alipogundua kwamba hata mkewe pia Julaibib akikutana naye alikuwa akimsalimia na akimchekesha, akaanza kumwonea wivu sahaba mwenzake Julaibib. Na wivu ni sheria, na Mtume kasema la yadkhulul jannata duyuthun, Hatoingia peponi mwanaume aliyekosa wivu kwa mke wake, dada yake, mama yake, binti yake na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo akamwambia mke wake, kuanzia leo nikikukuta uko na Julaibib anakuchekesheni na wewe uko naye, nitafanya na nitafanya. Alikula kiapo kwamba anaweza akafanya kitu kibaya. Sasa sikiliza maajabu ya Julaibib rahimahullahu ta'ala. Katika maajabu ya Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimah, posa yake, khutubatu Julaibib, posa ya sahaba Julaibib, posa ya kimataifa, posa ambayo haijapatapo kutokea ulimwenguni. Hebu sikilizeni katika Musnad ya Abu Ya'la mujalladi wa 6 ukurasa wa 89 imekuja hadithi hii, ndugu zangu sikilizeni. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala li Julaibib, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana Julaibib, alimwambia siku moja, qala li Julaibib dhata yaum, alimwambia Julaibib siku moja, mudaiban lahu, huku akiwa Mtume anamtania, anafanya naye maskhara. Mtume anamwambia Julaibib katika hali ya kumtesti, kumwangalia na kumtania, ya Julaibibu ala tatazawaj, Julaibib, umri unaenda, vijana wadogo wameoa. Julaibib, kwa nini wewe unakaa mpaka leo bachela? Hivi kwa nini usioe? Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Saidi huyo. Julaibib, Bwana Mtume anamuuliza ala tatazawaj ya Julaibib, wewe Julaibib, kwa nini usioe? Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akamjibu mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena katika hali ya unyonge, hali ya umaskini. Faqala radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, waman yuzawijuni, nani ananitaka mimi Julaibib? Nani atanipa binti yake mimi Julaibib? Kama navyopendaga kusema mimi, kana kwamba kauli yake ilikuwa inaashiria ile kauli yangu niliyozoea kusema, mimi ni pango pakavu tia mchuzi ya Rasulullah, nani ataniozesha mimi? La jamala wala mal. Mtume, mimi Allah kaninyima uzuri na kaninyima mali, na duniani siku hizi wanaangalia uzuri na mali, nani atanipa mimi binti yake ya Rasulullah? Sikilizeni commitment ya hali ya juu ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anachukua dhamana, Bwana Mtume anachukua ahadi, Bwana Mtume anagonga kifua, anasema Julaibib, tulia, ana uzawijuka ya Julaibib, mimi Muhammad nipo kwa ajili yako, nitakuozesha wewe Julaibib. Limeisha alijaisha? Limeisha alijaisha?
Tayari.
Watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema kaua Julaibib. Unajua maana kuua sio kuua kutoa roho, yani mambo yake super. Yani Mtume anasema mimi ndo nitakuposea na nitakuozesha wewe Julaibib.
Subhanallah. Walidhalika Mtume amesifiwa ndani ya Qur'an katika Suratul Anbiya. Allah anamwambia nini? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutumapo Muhammad isipokuwa upate kuwa ni rahma kwa walimwengu mzima. Anafanya rahma hadi kwa Julaibib. Katika suratu Ali Imran Allah anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah Muhammad umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kutokana na rahma za Mola wako Muhammad umekuwa laini kwao. Na lau ungelikuwa una maneno magumu, maneno mabaya, maneno yenye ukakasi, moyo mgumu, roho mbaya, roho ya kisokoro kwinyo, basi wangelikukimbia Muhammad, wasingelikuzunguka. Angalieni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah wanni'matu almuzdah wassiraju almunir. Tazameni alivyomsoma Julaibib, hana ndugu, hana familia yenye kujulikana, hana mali, hana uzuri, pango pakavutia mchuzi. Akasema huyu anadharaulika hapa Madina, mimi nitamwozesha. Akamtesti kidogo, akamjaribu kidogo, yuko tayari kuoa? Uko tayari kuoa? Akasema waman yuzawijuni, waman yuzawijuni ya Rasulullah, nani ataniozesha mimi ewe mtume wa Allah? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ana uzawijuka ya Julaibib, mimi Muhammad nitakuozesha wewe Julaibib. Julaibib hakuamini, akaona mtume anamfanyia maskhara, kwa sababu yeye ni mtu wa maskhara, mtu wa utani. Akaona mtume naye anapita naye humo humo kiutani utani tu. Faltafata Julaibibu ila rasulillahi mustaghriban, Julaibib akamgeukia mtume huku anashangaa jinsi mtume alivyojicommit kwamba mimi nitakuozesha. Na Julaibib anajua mtume alikuwa hafanyi ila mzaha wa haki, hasemi uongo. Akamwambia, idhan tajiduni kasidan ya Rasulallah, basi mimi nimekubali ya Rasulallah, kumbe unaniona mimi ni biashara isiyouzika, biashara iliyodorora, unaniona mimi sina thamani ya Rasulallah, unanitania, unanifanyia mzaha ya Rasulallah, unavyoniambia kwamba utaniozesha wakati unajua mimi sina mali, sina uzuri, Sina chochote, pangu pakavu tia mchuzi, nani atalikubali? Kwa vyovyote Mtume umenidogesha sana na kunifanya bidhaa isiyokuwa na thamani. Na yeye anazungumza na Mtume katika hali ya kutaniana naye. Faradda alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qailan, ndipo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamgeukia akamwambia, ghaira annaka inda Allahi lasta bikasid, wewe Julaibib mbele ya Allah siyo pangu pakavu tia mchuzi.
Allahu akbar.
Wewe Julaibib mbele ya Allah siyo bidhaa iliyodorora. Wewe Julaibib mbele ya Allah si mtu asiyekuwa na thamani. Bal anta inda Allahi ghali, bali wewe mbele ya Allah ni mtu ghali sana na mwenye thamani sana. Julaibib, ndugu zangu, hapo ndipo alipogundua kwamba Mtume yuko serious. Annabiyu jad, Mtume yuko serious, kumbe hatani. Julaibib akajua sasa mambo ni supa, nitampata sasa binti, nitapata mchumba, nitapata mke. Bwana Mtume akaondoka. Sikilizeni habari nzito ndugu zangu. Al-Imamu Muslim katika mujallidi ule ule niliokutajieni wa 14 kurasa 197 anapokea akhbari hizi, anasema anna al-ansara idha kana li ahadihim ayyimun, masahaba wa Madina al-Ansar walikuwa wana tabia, familia yoyote ambayo ina binti mdogo ambaye hajaolewa, lam yuzawijuha hatta yu'lima an-nabiyya alahu fiha hajatun am la. Walikuwa masahaba wa Madina wenye mabinti wanamwali wasichana ndani, hawako tayari kumwozesha kwa mtu yoyote mpaka kwanza wamuulize Mtume, Mtume, una haja na binti yangu au nimuozeshe kwa mtu yoyote? Kwa kuchelea isije ikawa Mtume alishamlenga binti wa fulani bila ya yeye kujua, akaamua yeye kumpa mtu mwingine. Wadhata yawmin jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila rajulin min al-ansar. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananyanyua miguu yake mitukufu mitakatifu, mguu mosi, mguu pili, anakwenda kumposea Julaibib. Takbir! Amekwenda kwa sahaba mmoja katika maansar, watu wa Madina, khatiban ibnatahu li Julaibib, kwenda kumposea Julaibib binti yake. Sikilizeni maneno mazito. Mtume alipokutana naye baada ya kujuliana hali, faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zawijni ibnatak, fulani, nimekuja kwako rasmi leo, nakuja kumposa binti yako, niozeshe binti yako. Ndio chukulia leo Mtume kaja Buyenzi barabara ya 5, alafu anakuambia wewe nipe binti yako, utakataa? Si fahari hiyo? Si CV hiyo? Si tazkia hiyo? Sahaba yule akasema Allahu akbar. Sahaba yule anafurahi, anasema nini? Anasema wa ni'am wa karamatun ya Rasulullah, hii ni neema kubwa na heshima kubwa katika familia yangu, wewe Mtume wa Allah kutaka kuoa binti yangu. Wa ni'matu ainin, na jicho lako ni jicho bora limeweza kumwona binti yangu. Akidhani kwamba Mtume anamtaka mwenyewe, si ndio? Na kuulizeni vijana wa Buyenzi barabara ya 5, Mtume alikuwa anamtaka mwenyewe? Anamtakia nini? Semeni kwa sauti kubwa nisikie. Alikuwa anamtakia Julaibib. Sahaba kafurahi, Kashangilia neema, baraka, heshima kubwa, thamani kubwa. Bwana Mtume anakuja kuunga udugu na sisi. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, tahamaki ndugu zangu, Bwana Mtume anaanza kumshusha pumzi yule jamaa, yule sahaba, anamwambia inni lastu uriduha li nafsi, lakini ngoja nikwambie, binti yako sikusudii kumwoa mimi kama mimi. Lazima uchanganyikiwe, eh? Pressure lazima ishuke. Uongo jamani? Moja haikai, mbili haikai, uongo kweli? Sahaba yule akashuka, kawa mdogo, kawa mnyonge. Faqal, akasema faliman ya Rasulallah, kumbe unamtakia nani binti yangu ewe Mtume wa Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza jawabu sasa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lijulaibib, namtakia binti yako kwa ajili ya Julaibib. Julaibib ambaye Allah hakumpa mali, hakumpa uwezo, hakumpa umbo zuri, umbile zuri, sura nzuri, hakuwa handsome boy HB. Faqala ar-rajul, yule sahaba akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ushawiru ummaha, nipe muda basi kidogo niende nikashauriane na mama yake. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, Sheikh Nabata wanasema mziki ni mnene.
Naam.
Wakati mwanzoni akihisi kwamba mtume ndo anamtaka binti yake, alisema ya Rasulullah, nakwenda kumshauri mamake. Alisema sikasema hii ni neema kubwa, heshima kubwa, jicho lako limejua kuchagua, furaha kubwa, si ndio?
Hakusema. Ndio.
Pumzi zikashusha baada ya kusikia, pumzi zikashuka baada ya kusikia sikusudii mimi, na kusudia kwa ajili ya Julaibib. Naye akasema ushawiru ummaha, nipe muda ya Rasulullah nikashauriane na mama yake, kwa sababu Julaibib hakuna mtu anamkubali hapa Madina, hana sifa za kupewa mke, sifa zile za wanazotafuta watu wa dunia. Faata ummaha, kisha yule bwana akaja siku ile ile muda ule ule nyumbani kwake kuja kumwambia mkewe, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhtubu ibnataki, hakika ya mtume wa Allah kaleta posa, anamposa binti yako. Vuta picha. Yule mama naye alidhani kwamba mtume anamtaka mwenyewe au la? Si alidhani mtume anamtaka? Tazama mama alivyopiga shangwe na vigelegele, akasema wa ni'am, hii ni neema kubwa sana. Wa ni'matu ainin, ni neema, jicho lake ni jicho la neema, chaguo lake chaguo bora kabisa. Nani atamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana akasema yule Ashauqi, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, mzuri kuliko wewe qattu jicho langu halijapatapo kumwona. Mwema kuliko wewe katu jicho langu halijapatapo kumwona. Wa ajmalu minka lam talidi nisau, na mzuri kuliko wewe wanawake wote duniani wameshindwa kumzaa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa hali ya kuwa umeepukana na aibu zote, kasoro zote, weakness zote, mapungufu yote. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba umeumbwa vile ulivyotaka wewe. Allahumma salli sallam, Allahumma salli sallam alayhi. Allahu akbar. Kipenzi changu Sheikh Saidi, sema leo kaniangusha, kakimbia, nitaka nimpe jiko leo.
Siku nyingine inshallah. Sikilizeni Waislamu, sikilizeni Waislamu. Yule bwana anaona mkewe anashangilia shangwe na vigelegele, Mtume kaposa binti yangu, kaacha nyumba ngapi? Yule mama sasa, mumewe akamwambia, tulia wewe, subiri usikilize mpaka mwisho. Innahu laysa yakhtubuha linafsihi, Mtume hajamposa binti yako kwa ajili yake yeye. Mwanamke akaanza kustuka. Wa innama yakhtubuha lijulaibib, bali posa hii kaileta yeye kwa niaba, kaja kumposea Julaibib. Mziki ni mnene. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mama akasema lijulaibib, yani Mtume anakuja kumposa binti yangu kwa ajili ya Julaibib mara tatu, katika hali ya kufanyaje? Katika hali ya kushangaza. Istifhamun inkari, anauliza katika kukanusha na kukataa ile haliwezekani. Yaani kweli Mtume anamposea binti yangu Julaibib huyu huyu tunayemjua sisi, hana mali, hana uzuri, pangu pakavutia mchuzi, Mtume kweli? Sio wamama walivyokuwa madhaifu. Kisha akaapa akasema, la amrullahi la nuzawijuhu, na apa kwa jina la Allah hatumwozeshi Julaibib. Wa inna ilaihi rajiun. Unamwona Jisaidi mjanja kama mimi rafiki yangu. Mnaona Saidi alivyoelewa eh? Kaelewa. Sheikh Anjali, mimi siwezi kumchagua rafiki mjinga, rafiki mjinga mjinga bwege bwege, lazima atakuwa mtoto wa mjini kama mimi. Si unamwona Saidi kaelewa haraka haraka. Mama anasema la amrullahi la nuzawijuhu, ninaapa kwa jina la Allah hatumwozeshi Julaibib. Duf. Allah anasema nini ndani ya Quran? Suratul Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah.
Haiwi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Allah na mtume wake pindi wanapokata shauri, wanapotoa hukumu juu ya jambo, kisha wao wakataraddad, wakasita sita, wakawa na khiari ya kufata au kutofata. Wenye kufanya hivyo umemuasi Allah, na mwenye kumuasi Allah na mtume wake, hakika huyo amepotea upotofu ulio wa mbali kabisa. Sahaba amezidiwa kete. Mnajua kuzidiwa kete? Wanaume wengine tunazidiwa kete na wake zetu, kuzidiwa nguvu ndo maana kete, sawa? Mwanamke asema la amrullahi la nuzawijuhu, ninaapa kwa jina la Allah hatutomwozesha Julaibib. Hii ni aibu kwetu. Mwanaume kaufyata, hana kauli mbele ya mkewe. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Falamma arada an yaquma liyatiya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama wa yukhbirahu bima qalat ummuha, aliposimama mwanaume sasa anarejesha majibu kwa nani? Kwa Mtume. Anaenda kumwambia nini?
Mama yake, mama yake wakati anasimama asema, basi naenda kwa Mtume kumweleza bosi amekataa.
Amekataa.
Sikilizeni maajabu. Wa idha aljariya, kumbe yule binti, yule mwanamwari, yule bikra, yule msichana, yule mrembo, yule mcha Mungu, binti wa Kiislamu mwenye kumpenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe yuko nyuma ya pazia anasikiliza habari zote, anasikia live bila ya chenga. Faqalat aljariyatu, akauliza kabla baba yake kuondoka, man khatabani ilaikum, baba niambie, nani aliyeniposa mimi? Kwani nani kaleta posa kwenu nyinyi? Nani aliyeniposa mimi kwenu nyinyi? Fa akhbaratha ummuha, mama yake akamwambia, Mtume kaleta posa, lakini kumbe siyo yeye muoaji. Unamjua anakutakia nani? Julaibibu. Anakutakia Julaibib, akidhani binti atakataa. Mabinti wa zama hizi, masista du, yes no, mzungu kala fenesi. Mabinti wa WhatsApp, mabinti wa Instagram, mabinti wa TikTok, wama adraka ma TikTok, Snapchat. Anakataa pale pale. Binti akabadilisha hali ya hewa, ndugu zangu. Faqalat, akasema, atarudduna ala rasulillahi amrahu, wazee wangu, wazee wangu mnachanganyikiwa, wazee wangu mnaharibikiwa, wazee wangu mnataka kukufuru, mnarejesha amri ya Mtume, mnarejesha jambo la Mtume, mnarejesha posa ya Mtume.
Allah.
Maana yake nini? Amekubali. Takbir. Sheikh Said bwana, mwakani lazima nikupe jiko, sema inshallah. Binti manake amekubali, si ndio? Kisha akatamka maneno yafuatayo, akasema idfa'uni ilaihi, nimekubali kuolewa na Julaibib, niozesheni Julaibib. Kwa nini? Fa innahu lan yudayi'ani, sitopata tabu na Julaibib kwa sababu aliyeleta posa ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, imamu wa maimamu, mwalimu wa walimu, Sayyiduna Muhammad. Sitopotea, sitopata tabu, sitopata shida, niozesheni, nimekubali kuolewa na Julaibib. Mama kaufyata mdomo, baba kaufyata mdomo, binti kataka. Unasemaje sasa? Kataka mwenyewe? Hakutaka kwa sababu Julaibib ni handsome boy, ana sura nzuri, ana mali, ana hadhi, ana jina, ana ukoo mzuri. La wallah, kamkubali Julaibib. Binti anaona kitendo cha Mtume kuja kumposa yeye, kumposea Julaibib, hiyo ni heshima kwake, ni kheri kwake, ni baraka kwake, na kwamba amri ya Mtume isirejeshwe nyuma, na ikirejeshwa nyuma itakuwa Mtume amevunjwa moyo. Faqama al-ab, baba akasimama, fantalaq, akaondoka, ila rasulillah, kaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bil khabar, akamweleza ya Rasulullah, 1 2 3. Hakumwambia binti amekubali tu, kaeleza Rasulullah kulikuwa na mvutano, kwa sababu hata akimficha si Jibril atakuja kumwambia. Akaamua kujisalimisha, Rasulullah, mambo mazuri, lakini kulikuwa na sintofahamu kidogo, kama unavyojua kina mama alisumbua sumbua, lakini binti kasema kadha wa kadha, na ndio maana habari hii ikatoka, wa ila tungejuaje sisi kama habari hii imetoka? Tumeelewana Waislamu? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Baba akasema, ya Rasulullah, sha'nuka laha, ewe mtume wa Allah, nimeshakukabidhi binti yangu, ruhusa sasa muozeshe Julaibib.
Wakachunguza, wakatazama, qalu naam, kasema ndiyo ya Rasulullah, katika safu yako fulanan wa fulanan wa fulana wa fulanan, ay nafqid, hatumuoni fulani na fulani na fulani. Bwana Mtume akasema tena, ndugu zangu, hal tafqiduna min ahad, pamoja na hao wote mlionitajia ndio hamuwaoni, je, hakuna mwingine ambaye hamumuoni? Masahaba wakasema tena, wakajituma tena kuangalia, wakasema naam, fulanan wa fulanan wa fulana, ndio tumegundua tena fulani na fulani na fulani hatuwaoni. Thumma qal, kisha akauliza, kwa sababu kila wakitaja Julaibib hawamtaji, si ndio? Na Mtume anamtafuta rafiki yake, sahiba wake, kipenzi chake, kijana wake, mwanafunzi wake Julaibib radhiyallahu anhu. Akauliza tena, hal tafqiduna min ahad, je, kuna mwingine ambaye hamumuoni? Wakasema la ya Rasulullah, tumechunguza vizuri na tumetazama vizuri, hakuna mwingine, wote wamepatikana na wasiopatikana ni wale tuliokuambieni. Kisha Bwana Mtume akasema, sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinni afqidu Julaibiba, Allahumma salli wa sallim alayhi, lakini mimi simuoni Julaibib. Kila mkiniambia nani na nani tumewakosa katika vita vya leo, Julaibib hamtaji, Julaibib hamumtaji. Mimi Muhammad nimemkosa Julaibib, simuoni Julaibib. Fatlubuhu, nendeni mkamtafute Julaibib. Sasa akatoa amri wakamtafute Julaibib kama Julaibib. Fatalabuhu fil qatla, wakaenda pale ambapo wale waliouawa katika vita walipowekwa. Fawajaduhu ila jambi sab'atin qad qatalahum thumma qataluhu, wamemkuta Julaibib yuko pembeni mwa washirikina saba ambao kawaua katika vita vya jihad, kisha na wao wakamua. Kawaua wangapi? Na yeye akauawa, si ndivyo ndugu zangu? Faatau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume. Mtume mbio akaja kuja kushuhudia mwili wa Julaibib. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawaqafa alayhi, Mtume akaja sasa pale ambapo Julaibib alipolala, alipouawa, pembezoni mwake kuna watu saba amewaua. Alisema nini ndugu zangu? Sikilizeni maneno mazito aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kasemaje? Qatala sab'atan thumma qataluhu. Maskini Julaibib ameua watu saba katika vita hivi, maadui saba kawaua, kisha na yeye wamemuua. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno yenye maneno yanayojulisha, maneno yatakayojulisha jambo yanajulisha juu ya kukataa kwake ubaguzi, ukabila, urangi na kila upuuzi. Akasema Julaibibu minni wa ana minhu, Julaibibu minni wa ana minhu, Julaibibu minni wa ana minhu. Julaibib ametokana na mimi na mimi Muhammad nimetokana na yeye. Julaibib ametokana na mimi Muhammad na yeye ametokana na mimi. Julaibib ametokana na mimi Muhammad na mimi nimetokana na yeye. Kisha fawadaahu ala sa'idaihi laysa lahu illa sa'idan, Mtume akamweka vizuri, mwili wake ulikaa vibaya, akamlaza kwa mkono wake, akakuta mkono wa pili ulishakatwa. Thumma qal, kisha akasema chimbeni haraka shimo kaburi. Kaburi likachimbwa.
Mtume akamswalia Julaibib akazikwa. Hichi ndicho kisa cha Julaibib.
Allahu Akbar.
Namwomba Allah tupatie mafunzo makubwa na mazito ndani yake.
Amin.
Namwomba Allah tujalie tuwe wenye kusikia maneno mazuri kama haya na wenye kufata yaliyo mazuri zaidi.
Amin.
Namwomba Allah hizi video zitoke vizuri, zionekane vizuri, kwa sababu kiza, umeme umekatika, ili Waislamu dunia nzima wakipate kisa wafaidike nacho.
Amin.
Na ikitokea lazima nikirudie, namwomba Allah nipe ufasaha na taufiki ya hali ya juu, nikirudie kwa uzuri zaidi kuliko nilivyokitoa leo hapa barabara ya 5 Buyenzi kwa Sheikh Kanjali.
Amin.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sheikh Kanjali, nitumie fursa hii kama mgeni na nikiwa na wageni wenzangu, amiri wetu wa msafara Sheikh Hassan Abdullahi Hassan Abu Abdullah na Sheikh Isa bin Muhammad bin Isa Abu Muhammad Al-Mazru'i na Sheikh Khalid Ali Umar Abu Ali na Sheikh Ghalib Zakaria Abu Nasiruddin Al-Albani na vijana wangu makamaramani, kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Waislamu wote wa Burundi, viongozi wote wa Kiislamu kuanzia mufti na wasaidizi wake wote, mashehe, maimamu na misikiti yote iliyonifungulia milango mwanzo mwisho katika da'wa zetu. Sheikh Nabati, nakushukuru sana shekhe wetu, mzazi wetu, mzee wetu. Una mambo mengi, umeacha mambo yako kutuunga mkono sisi wanafunzi wako na vijana wako. Sheikh Kanjali, kijana smart, kijana mzuri, leo ametikisa shughuli yetu imependeza, leo ameweza kusimamia Mwarabu wa Omani huyu. Allah akampa ufasaha wa Kiswahili na Kiarabu. Nimshukuru Sheikh Zuberi Bizimana ndugu yangu huyu kwa kuwa na mimi kipindi chote. Sheikh Shakur, mmeacha mambo yenu muda wote mko na mimi. Sheikh Ibrahim Juma halikadhalika na yeye muda wote tuko naye. Sheikh Abdul Jabbar anakaa huko Nyarumanga Kimbote. Na leo Sheikh Abdul Jabbar, leo nikwambie mavimbote wote ndio mashujaa duniani. Kuna msemo wa Kihaya kule Tanzania, kuna mkoa unaitwa mkoa wa Kagera, kuna kabila inaitwa kabila ya Wahaya, wanapenda kusema imenzite reia, shujaa hawagi mrefu. Sheikh Kanjali utanisamehe. Kwa hiyo vimbotei wote wa kule Nyarumanga wale ndo mashujaa. Wahaya wanasema imenzite reia, yani shujaa siku zote. Watafuteni mashujaa wote, hawawi warefu, wanakuwaga wafupi. Tumeelewana jamani eh? Sheikh Kanjali ni hodari na ana nyota kupendwa, na mimi nampenda. Baada ya kusema hayo, kama kuna mwingine nimemsahau katika watu walioongozana nao, Sheikh Saad
Wengine wapo Kishki mtoto.
Kishki hapa, Sheikh Isa Kishki pekee wa Burundi nzima, na ananipatia mashallah mpaka ananifunika, maka na ile sauti yangu ya zamani, sasa nishakuwa mzee na mimi, ana ile ya zamani mpaka ananifunika, na ni Kishki wa Kinama, yani Burundi nzima Kinama ndio umemtoa Kishki. Lakini nimeambiwa hapana, siri ya mafanikio ni Buyenzi, katokea hapa hapa Buyenzi. Uongo kweli Sheikh Isa? Sasa Nimshukuru bwana kijana wangu Sheikh Saidi bwana, umetuchangamsha. Allah akufurahishe, akupe kila la kheri. Sheikh Saidi sema amin. Sheikh Jaula mzee wetu mcha Mungu huyu, tuko naye muda wote na Waislamu wote kwa ujumla. Pale tulipowakosea mtusamehe, pale tulipopatia mtuombee dua, na Allah atatukutanisha wakati mwingine kwa kheri na baraka, na atupe umri mrefu wenye kheri na baraka na wenye siha na afya njema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam habibi.
Samahani, ubaki hapo hapo.
Assalamu alaykum. Jambo baba. Mashaallah, tabarakallah. Allahu akbar.
Shekhe, ningekuomba ubaki hapo hapo dakika mbili.
Joka
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad.
kagimbo. Hifadhi sio kupoteza.
Mimi kama kiongozi shekhe mkuu wa msikiti huyu takuwa ni mwizi wa fadhila kama sikutoa shukurani nyingi za dhati kwa shekhe wangu.
Chukua zote. Hata hizi. Chomoa.
Zinatosha. Na Bijon TV. Ni kwamba nitakuwa ni mwizi wa fadhila kama sikumshukuru sana sana shekhe wangu ambaye ni Shekhe Nuruddin Kishki, ambaye kabisa kabla hajasema kama ananipenda mimi nilikuwa nalijua hilo, maana kwa jinsi afya ilivyomkoroga ama kumvuruga juzi, sidhani kama ingelikuwa ni ungine msikiti angekwenda leo, lakini kwa mapenzi yake makubwa kwangu na kwa Uislamu wa Buyenzi ya 7 bara ya 5 amejitahidi kuja leo. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Kwa kweli shekhe, napenda kukuhakikishia kwamba we ni kipenzi cha Warundi. Nadhani uliona ya kwamba kila sehemu ambapo unakwenda kuna baadhi ya nyuso ambazo zinajikari unaziona mara kwa mara. Tunakushukuru sana na kwa neema uliotuletea kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ndoa 100 ambazo leo zimetimika. Leo mabachela 100 watalala wanawake zao. Takbir! Ni fadhila kubwa sana kutoka kwa Sheikh Kishki na Al-Hikma Foundation. Mwenyezi Mungu aibariki sana. Lakini pia kuna jopo la wazee wetu hapa, Mzee Isa, Mzee Hasani, kaka Khalid hapa, wakina Ghalibu na wengine, wakina Mchamungu cameraman. Hawa wote jopo la shekhe, watu wazuri sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi na awazidishie kila la khair. Lakini pia shekhe, kuna mambo mawili na kuomba unisamehe. Jambo la kwanza, kuna mama yetu hapa anaitwa Bahati, anaishi mkoa wa Ngozi. Nadhani wakati ulikuja na gari ukitoka Muinga Kobero pale mpakani unafikia Ngozi. Huyu mama anaumwa, lakini alivyosikia shekhe atakuja kwa ajili ya swala kama hili, lakini atakuwa na dawa na ile program ikatoka, ye yuko Bujumbura pamoja na maradhi yake ambayo anamsumbua. Kwa hiyo kila sehemu ulikuwa ukienda alikuwa yupo. Na hivi tunaongea yuko hapa, aliniandikia message nadhani kuona simaliza, anasema shekhe, nakuomba nimekuja na zawadi za watu wa 6, na kuomba uniruhusu hizo zawadi baada ya kuswali na wanaume wamepungua, nije nimkabidhi shekhe kwa mkono wangu ili nipate dua kutoka kwa shekhe na Waislamu waitike amin. Akasema zawadi ya kwanza ni ya Mheshimiwa Shekhe Nuruddin Kishki, Allah muhifadhi. Zawadi ya pili ni ya mzee wetu Mzee Isa hapa ambaye ni baba yetu, Allah muhifadhi. Zawadi ya tatu ni ya mzee wetu pale Mzee Hassan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Zawadi ya nne ni ya katibu wetu hapa Sheikh Ghalib ambaye ndo katibu mkuu wa Shekhe, Allah muhifadhi. Na zawadi ya tano na ya sita ni ya Sheikh Shakuru na Sheikh Bizimana Zuberi mtoto wa mjini. Hizi ndo zawadi sita ambazo aliziandaa. Inshallah taala tutamfanyia programu baada ya kumaliza harakati ya kuswali ili asije kwa wanaume wamejazani na kwa sio vizuri. Jambo lingine shekhe wangu, nadhani mara ya mwisho kuja hapa tulikuwa tunasalia kwenye kibaraza na huu msikiti tulikuwa tuna ukarabati. Shekhe, napenda kuhakikishia kwamba huu msikiti hamna msaada kutoka Warabuni wala Ulaya. Ni huyu atoe 500, huyu 1000, huyu hivi, tunapiga kelele ndoa ya maendeleo ambayo unayaona hapa sasa. Nasikitika kuona leo umeme umeniangusha, wallahi wa billah. Huu msikiti usiku ndo uzuri wake unaonekana. Lakini nashukuru Sheikh atakuwa aliuona hata kidogo inshallah. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, baada ya jitihada kubwa Waislamu walichoka, nikawa nimeamua kwamba baada ya tarmimul masjidi tuka cancel matangazo ya kila baada ya swala. Sasa kila baada ya swala fi sabili ni kama vile kero, hata ule ambaye kwa analipa baadhi rakaati ambazo amezikosa anakuwa anachanganyikiwa, ni rakaa ya pili ya tatu.
Tukasema matangazo hakuna. Lakini hapa katikati pako baadhi gharamati ambazo inabidi tuzifanye. Mabilali, baadhi ya maimamu. Mimi hapo unavyoniona Sheikh, na kazi zote za dawa ambazo tunafanya hakuna nafasi napataka 1000 ya Kirundi kwa mwezi. Lakini alhamdulillah na njia zangu ambazo Mungu bado ananipa mkate na muomba Allah azidishe inshallah. Lakini kuna wale wadogo zetu ambao wananisaidia hapa, mabilali, maji, umeme, vyoo, sabuni, hivi kwa mwezi vinatugharimu 2,100,000 ya Kirundi. Nikasema nikikansoli matangazo hii gharama itatoka wapi? Nikasema ili tupumzike inabidi tukansel matangazo wiki nzima isipokuwa siku moja ya Yaumul Juma. Min alfajri ila al-isha tunapiga debe na tafuta 500,000 basi. Wiki ya pili 500,000, wiki ya tatu 500,000, wiki ya nne ya kufunga mwezi 600,000, na kwa nimepata ile gharama. Siku zote kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi inakuwa ni siku ya watu kuswali kwa kutulia. Alhamdulillah leo ni mwezi wa tatu, nadhani mashahidi maamuma zangu hapa, hakuna fujo wala kelele wala matangazo na tunakwenda vizuri. Lakini sasa kwa ujio wa shekhe nilijua msikiti utafurika rijalan wa nisaan. Tuna tatizo moja, ningeomba kwa heshima shekhe, ni kitu nimeingiza bila kumtaarifa wala kumuomba ruhusa, tuprofite huyu wingi. Hapa ukiingia kuna tenki kubwa sana tulizawadiwa na kijana wetu ambaye yuko Ulaya kama lita 5,000. Na siku hizi Burundi tuna matatizo ya maji. Matatizo ya maji yakikatika hapa vyo vinaharibika, watu watawadhi na kwa purukusheni kabisa. Kwa hiyo ile tenki ili tuijengee pale nyuma matafari kidogo na vyuma vyake na zile nani zake za kupitisha maji, ili tukilijaza lile tenki siku tatu kama hamna maji Burundi si tutatawadha, inaomba faranga 3 milioni. Lakini pia hii tapi unaiona shekhe, hii bei yake ni milioni 56. Lakini Mungu amlipe kheri, kuna muhindi mmoja anaitwa Faruku wa Masjidi Sunna alinichaji hela ndogo sana, milioni 21. Hii milioni 21 nafikiri ni nauli ya kuitoa hii Dar es Salaam na kuileta hapa, sio hela ya hii tapi. Lakini kama ananiambia tafuta tu hizo hela niwasaidie mengine. Sasa hii tapi kwa kuwa iko ghali inabidi tuitunze. Sasa watu wanapotawadha yale maji, wakija wakakaa hapa, maji yanadondoka, tapia ikukauka vizuri, baadaye inatoa harufu, inaenda inaharibika. Ikaonekana kuna vile vitapi tujaze sehemu zote, ili mtu akitoka kutawadha aenda na kanyaga kanyaga afike sehemu za msikitini amenyauka na mambo yaende vizuri. Na hii pia ni milioni 3. Shekhe, hii milioni 6 nikiipata leo hii wiki, naweka tanki, naweka vile vitapi vyote, tuone kwamba tutaishi kwa matumaini ya kwamba kapeti yetu itaenda salama salimini. Wallahi Waislam, milioni 6 ni kama dola 800 900, hela ndogo sana ikiwa mtaamua. Naomba kwa jina, kwa heshima ya shekhe, inshallah taala, ili zoezi tulifanye. Milioni 6 ya Kirundi ni watu 6, milioni moja moja tunamaliza, ama watu 12 laki laki tano tano tunamaliza insha Allah taala. Na muomba wa kwanza ambaye atasema mimi mwa hiyo milioni 6 nachukua milioni 1 ili Allah niandikie sadaka tunjaria na Mungu atamlipa. Takbir! Takbir! Milioni moja moja. Allah Mwenyezi Mungu alipe kila la khairi. Wageni wetu jamani, wageni wawili wameshatoa milioni 2. Nani mwenyeji mtu wa tatu? Hata ukiwa nyuma mna umeme unasema tupate si milioni tuswali.
Tena Sheikh,
Naam.
napendekeza msikiti huu kwa uzuri wake na taa zinavyowaka, huu msikiti pia unatakiwa una generator. Unasemaje Waislamu? Haya, hiyo pia naiingiza kwenu, kheri juu ya kheri. Haya, tuendelee.
Tuna milioni 2 za hivi vitu viwili na Sheikh achomekea generator.